Karibu Tuzo Online.
Mwananchi mwenyewe.
Niambie rafiki yangu.
Bwana, hii jezi kumbe unayo?
Nayo tokea siku nyingi nayo.
Bwana Nasoro, mimi nataka tuzungumzie game ya mtani. Najua ya kwenu mmeshinda. Nataka tuzungumzie. Umeiona?
Mimi game ya Simba nimeiona, lakini sijawahi kuiona Simba mbovu kama mwaka huu.
Haujawahi kuona Simba mbovu?
Tokea nizaliwe sijawahi kuiona Simba mbovu kama mwaka huu.
Shida wapi umepoona ubovu wao?
Shida ilipokuwa ya Simba hawana fitness.
Hawana fitness.
Kwa sababu watu wanavyofanya mazoezi wao walikuwa wanatalii.
Walikuwa wanatalii, ndio tatizo lao.
Ndio hilo tatizo lao. Sasa kama wanaliona hiyo, angalia mtu anaenda kufunga goli kwenye msitu wa mabeki. Yaani wote wamejaa sehemu moja, alafu mtu anaenda alafu mtu utamsikia anaongea, oh, Simba ipo vizuri.
Katikati ya watu watano.
Labda nikuulize, Simba miaka yote Simba unajua iliwahi kutoka sare na timu ya kutoka nani Zambia hapa.
Kutoa sare. Wanawafunga au kufungwa.
Wanashinda zote hapa, wanashindaga. Leo hii wamekuja kutoa sare, ndio jua wamekwama.
Tayari shughuli imeanza.
Na nimemsikia Masatu anasema yeye anaomba kupangwa na Yanga. Na msisitiza tena, wale sio marefa wa Tanga.
Wale sio marefu wa Tanga.
Wale sio marefa wa Tanga.
Wala hakuna penalty.
Pale hakuna kuisha penalti. Na wale sio marefa wa Tanga, ile goli likiingia wanasema offside.
Sasa mechi sitaisha kama ile ya 2-2 tena. Kama
2-2 nacheza na nani? Babu, ukiangalia Yanga si kama unaiangalia Barcelona ya Xavi au uone?
wewe.
Ukiangalia Yanga kama unaiangalia Barcelona ya Xavi.
Haya sasa mzee Masatu tumesikia.
Masatu anajua, sio ajui.
Kumbe anajua.
Akikaa chooni, wakaa chooni anaongea. Sasa yeye anakuambiaje eti Simba imevaa vizuri? Mohamed katupia itamuua. Sasa kama Simba imevaa vizuri angesema tajiri itamuua.
Pressure. Tena anakwambia itamuua kwa pressure.
Simba mtaniua kwa pesa. Maana haijawahi kutokea Simba mbovu kama hii. Mohamed aliwahi kutupia mwaka mmoja hivi.
Kwamba atakufa kwa pressure.
Nitakufa kwa pesa, mtaniua kwa pesa.
Na itamuua kweli.
Hii hapa. Tutaenda kumzika hii. Hii hapa hii Mohamed alivyotupia tutaenda kumzika. Hakuna timu Simba mbovu kama hii.
Timu haina fitness.
Timu hakuna chochote sasa hivi wanaongea oh, Yanga wamewaloga. Sasa Yanga wamewaloga, Yanga wamekosa kuloga.
Ila inawezekana si nyie mmecheza juzi.
Sasa kucheza uwanja ule ule Yanga sawa, Simba yetu kwenda kutoa sare sio kigezo.
Uwanja ule ule.
Kwa sababu nakukumbusha mwaka jana wao walianza kucheza sawa na Raja Casablanca. Sawa, siku ya pili Yanga akaja akampiga Mazembe goli 3. Sawa, kwa hiyo uwanja wao waliuchezea.
Kwa hizo shida zao.
Hawapo vizuri.
Wakubali tu hiyo.
Yaani wao wakubali tu mwaka huu hawapo vizuri. Ile timu ishakuwa tia maji tia maji kama gari ya nani vile. Gari ya mkaa mpaka isukumwe.
Nataka nisikie kutoka kwako. Simba Yanga wote mmeingia makundi. Utabiri wako Yanga unamuona akifika wapi, Simba akifika wapi?
Na kurudia tena mara ya pili nimekuambia tulipo kwanza kabla makundi bado. Tumecheza mechi ya kwanza tu nilikwambiaje? Naiona Yanga inaenda kucheza nusu finali.
Nusu finali.
Na nakurudia tena leo nakwambia Yanga inaenda kucheza nusu finali.
Vipi kuhusiana na mtani?
Nani mtani? Mtani mimi simuoni. Naona ana katika kundi ndo atakuwa mtu wa mwisho.
Katika kundi wao ndo wataburuza.
Utakuja kuniambia wewe si upo, utakuja kuniambia katika kundi Simba mwaka ndo itakuwa ya mwisho.
Simba hii iliyocheza jana inaenda kucheza na Al Ahly tarehe 20.
Nani?
Simba hii
Nakurudia tena. Tena naweka ahadi leo kama kocha yenyewe tukiwa naye Christmas basi mzee Mtitu mimi nampa 10,000.
mbona hela ndogo sasa hiyo? Kama kweli una beti weka mzigo mrefu.
Nakwambiaje kama kocha tutafika naye Christmas basi mzee Mtitu mimi nampa 10,000.
Mzee Mtitu, ahadi hiyo, ahadi hiyo.
Namwambia tena mzee Mtitu, si anasikia na wewe unasikia, na hii clip iweke vizuri, kama kocha tutakula naye Christmas basi mimi nampa mzee Mtitu 10,000.
Kama kocha atakula Christmas akiwa Simba, si ndio?
Akiwa Simba yeye.
Maana kula atakula, ila akila akiwa Simba.
Kama atakuwa Simba sasa na Christmas, kama atakuwa Simba na Christmas basi nampa mzee Mtitu 10,000.
Hizi hela za bure hizi. Mimi utanipa shilingi ngapi?
Na wewe utakula 10. Na wewe utakula 10 kwa kuja hapa kuja tena siku utakuja hiyo utazama bwana Solo uliosema kweli. Timu tayari ile. Tayari tia maji tia maji. Sasa unasikia wanachama anakuambia mwingine anataka icheze kama Yanga, mwingine anakuambia wewe unataka arudi Juma Mgunda, si tayari washakwama. Yanga unasikia mambo haya?
Yaani tayari shida zishaanza.
Tayari shida ishakuwepo.
Wao kwa wao.
Wenyewe kwenye hapa hapa wenyewe hapa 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 tulipo station hapa hawaelewani. Huyu anaongea, huyu anaongea. Na kuna siku nilikwambia hawa furaha yao kipindi cha usajili peke yake.
Peke yake.
Sasa unasikia furaha ile ya usajili unaisikia sasa hivi hapa?
Shakata tayari.
Tayari shughuli ishaisha. Yaani Simba kaza kushangilia usajili. Kishaisha usajili, shughuli imeisha.
Bwana sio una la kuongeza?
Mimi sina la kuongeza na kuambia subiri makundi uiangalie Yanga Afrika.
Tarehe 6 tukutane.
Haina shida.
Tujue naye anakutana na nani. Pale utasikia Yanga, Simba, Mamelodi, Al Ahly mle.
Sasa mimi nikipangwa na Simba pointi 6. Zipo kwa Tukipangwa na Simba pointi 6 zipo kwa Simba.
6. Na sio anakuambia akipangwa na Simba pointi 6 anazichukulia kwa Simba. Na salama.